Mambo yanayotokea Mungu anapokubadilishia majira au anapotaka umtumikie. Mambo yanayotokea Mungu anapokubadilishia majira au anapotaka umtumikie. Tumekuwa tunatembea na kitabu kile cha Luka mlango wa 5 mstari wa 1 hadi wa 11. Ni mahali ambako Yesu alimwambia Petro ampe chombo chake, wakati ambapo Petro usiku kucha alikuwa hajavua samaki. Petro akiwa kwenye mawazo mazito, anasongaje mbele? Anaenda kuambia nini familia yake? Yesu anamwambia nipe chombo chako na wewe unisogeze mpaka pale mbele ng'ambo nikapate kuhubiri. Kwa hiyo wakati ameshamaliza kuhubiri, Yesu anamwambia Petro, tweka kilindini. Alipotweka kilindini, neno linasema alivua samaki wengi kiasi kwamba alikuwa hawezi kuvuta tena ile nyavu, mpaka akawaita washirika wake wakaja kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Then tunaona pale Petro anamwambia Yesu, ondoka kwangu manake mimi ni mtu mwenye dhambi. Unaweza ukashangaa hivyo vitu jinsi vilikuwa vinatokea. Petro, umepata muujiza. Sasa unamwambia aliyekupa muujiza aondoke. Ni nini kilitokea? Petro alifunuliwa macho, na ndio maana leo tumeomba sana kwa ajili ya macho. Alifunuliwa macho, akaanza kumwona Yesu kwa namna ya tofauti. Utukufu wa Mungu ukamfunika. Utukufu wa Mungu ulipomfunika hakumwona Yesu wa kawaida. Tunapoombea macho yetu, tukikutana na utukufu wa Mungu, you will feel it, you will see it. Utaanza kuona dhambi, hata ile kile kidhambi ambacho zamani ulikuwa unakidharau. Utaanza, Roho Mtakatifu, nguvu, utukufu wa Mungu unaposhuka huwa unashuka na vitu vya ajabu. Yaani unaanza kukusechi hata vile vitu vidogo kabisa ambavyo wewe unaona kwako sio shida, watu wanaona sio shida, lakini Roho Mtakatifu anakuambia hapa you are wrong. Mungu anapokubadilishia msimu mpya huwa ana tabia. Sitaki kurudi kule nyuma sana kwa sababu ya muda, na natamani ili somo tumalize kesho ili tuanze Prayer Marathon Season 4. Huwa ana tabia kuachilia utukufu wake. Na huo utukufu ukiachiliwa utakubadilisha namna unavyofikiri. Ngoja nikusomee Luka 5 mstari ule ambao nataka uone kwamba Mungu anapotaka kubadilishia majira huwa anaachilia utukufu wake kwako. Mstari wa 8, Luka 5:8 anasema, Simon Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Alipoona yapi? Alipoona namna ambavyo hatuwezi kuvua samaki mchana, imekuwaje huyu mtu ameniwezesha ni mchana au nikavua samaki? Sasa Yesu alitumia ule muujiza kujifunua kwa Petro. Wakati Mungu anapotaka kukubadilishia mazingira, majira, anapotaka kukubadilishia namna unavyomtumikia, namna unavyotumika, ataachilia utukufu wake kwako. Hii ni pointi nyingine. Sijataka kurudia kule nyuma kwa sababu muda ni mdogo. Ataachilia utukufu wake kwako. Akiachilia ule utukufu, ule utukufu utakukagua. Utafanya roho yako ianze kuona, yani macho yako ya ndani yaanze kuona vitu ambavyo hukuwahi kuviwaza. Petro, Yesu anajifunua kwake, anamwambia Petro, tweka kilindini. Petro anapoambiwa tweka kilindini, anapopata wale samaki, ghafla Yesu anajifunua kwake kwa namna nyingine. Sio yule Yesu ambaye alimwambia naomba chombo chako, sio yule Yesu ambaye alimwambia Petro tweka kilindini. Anaanza kumwona Mungu wa utukufu, wanaita Shekinah, Shekinah glory. Anaanza kumwona Mungu ambaye sio Mungu wa kawaida. Anaanza kuona utukufu wa Mungu. Ule utukufu wa Mungu unaanza kumwonyesha Petro, wewe ni mdhambi. Petro, wewe sio mtu mzuri. Petro, wewe korabashakarabakoria. Kuna namna Petro hujasimama. Petro anasema no, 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 no. I can't stay in this presence of God. I can't handle this glory of God. Oh, anamwambia Yesu, ondoka kwangu. Mimi ni mtu mwenye dhambi. Sikia, Ukikuta watu wanajihesabia haki, bado hawajakutana na utukufu wa Bwana. Ukikuta mtu anasema mimi ni mtakatifu, mimi sifanyagi hiki, mimi sifanyagi hivi, sikia neno la Bwana, bado hujakutana na utukufu wa Bwana. Ukikutana na utukufu wa Bwana utakuwa ni mtu wa kunyenyekea. Ukikutana na utukufu wa Bwana utadharau watu wengine. Ukikutana na utukufu wa Bwana na kuambia utabadilishwa hata namna unavyoongea, namna unavyochukulia watu, namna unavyotreat wengine, utabadilishwa. Tuna kanisa ambalo watu wameokoka lakini wanaoneana wivu. Watu wameokoka lakini hawabebeani mizigo. Watu wameokoka lakini unajiuliza what kind of salvation? Yesu anapotazama kule mbinguni anaona nini? Tuna kanisa ambalo watu wananyosheana vidole. Nataka nikwambia tujeuona utukufu wa Mungu. Ukiona utukufu wa Mungu utaogopa kumnyoshea kidole mwingine. Ukiona utukufu wa Mungu usipomwona mwenzio siku tatu siku mbili, kuna saa utajikuta unamwombea, unamuuliza umepata shida gani mpendwa? Lakini tuna kanisa ambalo tunajihesabia haki. Tunajihesabia haki. Watu wa Mungu, Petro, Yesu alipojifunua kwake, Petro alimwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mtu mchafu, sistahili kukaa mbele zako, sistahili. Ukisoma mstari wa 9 anasema maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Kuna saa Mungu anaweza akakufanyia muujiza mmoja ambao ule muujiza kazi yake ni kushusha utukufu wa Bwana. Ule muujiza ni wa kukuonyesha namna ambavyo Mungu sio wa kawaida. Andoroboshakarabusika. Kandarabusika. Watu tunafurahia saa ingine miujiza lakini hatupati muda wa kutafakari. Nataka nikwambie kila mara Mungu anapokutendea kitu ambacho wewe kinakushangaza, ukipata muda ukakaa ukakitafakari, utukufu wa Mungu huwa unashuka. Petro alipovua samaki wakati ambao hajauzoea, akakaa chini akaimagine what kind of a miracle. Ghafla utukufu wa Mungu ulidhihirika kwake. Watu wa Mungu, utukufu wa Mungu ni kitu kikubwa ambacho Mungu huwa anakitumia kuvusha watu majira mengine. Hebu tusome Isaya mlango ule wa 6. Neno linasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, kwa mawili alifunika uso wake na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na moyo wangu, macho yangu yamemwona mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa katika makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume Bwana. Naye akaniambia, nendeni ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kusoma au nimekusomea Isaya 6. Isaya ni nabii na aliandika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Lakini huwa nikisoma hii habari huwa inanipa kujiuliza maswali mengi. Kwa sababu katika Isaya 6, Isaya anasema ule mwaka aliokufa mfalme Uzia na alimwona Bwana. Sasa wasomaji wa Biblia tunajua Uzia mfalme alikuwaje. Neno linasema Uzia alikuwa ni mfalme aliyeanza kuwa mfalme akiwa na miaka michache sana. Nafikiri 16 au 8. Wasomaji wa Biblia ukipata muda kasome. Na neno linasema katika kipindi kikuu kirefu alimtafuta Bwana na Bwana alijidhihirisha kwake akampa kufanikiwa sana. Huyu ni mfalme Uzia. Lakini neno linasema ya kwamba kuna kipindi kilifika alipolewa mafanikio yake, akamwacha Bwana, akataka kufanya hata kazi ambazo hakutakiwa yeye kuzifanya, kazi za kikuhani. Kumbuka kipindi ambacho wenzetu walikuwa wanaishi sio kipindi hiki cha Agano Jipya. Kipindi hiki cha Agano Jipya sisi tumepewa ukuhani na ufalme kulingana na Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10 na waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 2 mstari wa 9 na wa 10. Tumepewa ukuhani wa kifalme, ya kwamba tunaweza tukasimama kama makuhani tukaomba upatanisho, tukaomba toba, tukaomba rehema kupitia nani? Kuhani mkuu wa maungano yetu ambaye ni Yesu Kristo. Lakini kipindi cha Agano la Kale walikuwa hawana, yani huwezi kuwa na mamlaka ya kuhani kama wewe sio kabila la Lawi, wale ambao walichaguliwa na Mungu kuwa makuhani ili kuliketisha jina la Mungu katikati ya Israeli. Sasa Uzia yeye alikuwa ni mfalme. Alipolewa madaraka akaamua kufanya kazi ya kikuhani. Akataka kwenda kufukiza uvumba, akataka kwenda kufanya ibada madhabahuni kama ambavyo makuhani walikuwa wanafanya. Neno linasema makuhani walimkataza, hakusikia, akapanda. Alipopanda madhabahuni akapigwa ukoma hapo hapo, akatengwa mpaka alipokufa. Kitu gani nimetaka nikuonyeshe essence ya Isaya kumwona Bwana au kukutana na utukufu wa Bwana. Wakati wa mfalme Uzia alipofanya kosa lile la kumwacha Bwana na kwenda kufanya kitu ambacho hakutakiwa kufanya, utukufu wa Bwana uliondoka. Sikia, anasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake likajaza hekalu. Kwamba mfalme Uzia alipofanya kosa la kuingia hekaluni na kupanda madhabahuni na kufanya alichokifanya, kitu ambacho kilikuwa kinafanywa na makuhani, kiliondoa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ulipoondoka, ni mpaka mfalme Uzia alipokufa ndipo utukufu ulirudi. Utukufu wa Mungu uliporudi ukamkuta Isaya. Isaya akafunuliwa macho, akaona ule utukufu wa Mungu uliorudi. Alipofunuliwa yale macho, nataka nikukwambie nini, majira yanapobadilishwa kwako huwa unakutana na utukufu wa Mungu. Isaya akaona utukufu wa Mungu. Alipoona utukufu ule wa Mungu umemfunika, anasema lile hekalu likajazwa na pindo la Bwana, kukawa na moshi. Ule moshi anasema ya kwamba akamwambia Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye midomo nini? Michafu. Kumbuka Petro naye alimwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Majira mapya yanapokuja kwako, oh, utukufu wa Mungu unakuzingira kwanza. Utukufu wa Mungu ukikuzingira kwanza, ghafla unaanza kujipekua, unaona wewe ni mtu mwenye dhambi. Kadiri unavyojiona wewe ni mtu mwenye dhambi, Mungu anasema nawataka hao hao walio dhaifu, ambao kwa nguvu zangu watakwenda. Huwezi kutembea kwenye majira mapya kwenye standard ya Mungu anaotaka utembee nayo kama utatembea kwa viwango vyako. Anataka kwanza kufunue, akuonyeshe madhaifu yako. Akisha kuonyesha madhaifu yako, oh, Paulo anasema kwamba katika udhaifu ndipo Mungu huwa anajidhihirisha. Isaya akasema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, na mimi ninakaa katikati kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana. Alipokiri kwamba yeye ana midomo michafu, Midomo michafu. Kuna kitabu kimoja nilisoma cha mtumishi wa Mungu Dr. Olukoya. Anasema Deliverance of Your Tongue. Kufunguliwa kinywa chako au ulimi wako. Niliposoma kile kitabu nikagundua kwamba watu wa Mungu tunahitaji kufunguliwa ndimi zetu. Huyu ni Isaya, alikuwa ni nabii wa Bwana, lakini utukufu wa Mungu uliposhuka akagundua yeye ni mchafu. Akagundua kinywa chake ni kichafu. Kuna mara ngapi tumeongea maneno ambayo Mungu hakutaka tuongee? Mara ngapi tumeongea maneno kinyume na imani ambayo Mungu anataka tutembee nayo? Midomo michafu ni pamoja na kutokiri vile vitu Mungu alivyokuahidia, unakiri vile vitu vya kishetani. Kwamba hichi hakiwezekani. Mimi nimewahi kuwa na watu kila unachomwambia kwamba hiki hakiwezekani, nikamwambia no, I don't want to hear about impossible things. I want to hear about possible things. Unaposhindwa kuweka imani kwenye matendo, kimojawapo kinachothibitisha ni maneno. Kwa hiyo Isaya anagundua, kumbe mimi huwa naongea vitu vibaya, kumbe huwa niko negative. Akamwambia Mungu, ni mimi nina midomo michafu. Na hata kama sina midomo michafu, ninakaa na watu wenye midomo michafu, kwa hiyo najikuta tu nimeshachafuka. Neno linasema akatoka serafi akachukua kaa kwenye madhabahu, akaliweka kaa la moto, akaliweka kwenye kinywa cha Isaya. Maana yake nini? Alikuwa anakitakasa kinywa cha Isaya. Yanakuja na utukufu wa Mungu. Isaya alipotakasa watu kinywa chake, neno linatoka mbinguni, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Isaya anasema nitume mimi Bwana. Nilichojifunza ni nini? Huwezi kuingia kwenye majira Mungu anayotaka utembee nayo kabla hajaachilia utukufu wake, kabla hajakutakasa. Petro alipoachilia utukufu wa Mungu akamwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mtu mchafu, mimi nina dhambi. Yesu akamwambia Petro, ngoja nikusomee huo mstari. Mstari ule wa 8, Simon Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Maana alishikwa na ushangao yeye na watu waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa shirika na Simon. Yesu akamwambia Simon, chukua hapa. Walikuwa Yakobo, Yohana wana wa Zebedayo, ambao hawa walikuwa ni washirika wa Simon. Sikia, Mungu hakuambia wote, alimwambia Simon. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Majira mapya yanapokuja kwako, utaona kitu hiki, utukufu wa Mungu utakufunika. Hata kama mko katikati ya kundi, Mungu atakupa personal instruction, atakupa maelekezo binafsi. Mungu hatakupa maelekezo ya kijumla jumla. Oh, rabaseke. Nataka mtu mmoja uelewe. Anamwambia hivi, Petro alikuwa na washirika wake, maanake ndo walisaidiana kuvuta nyavu zile, samaki wamekuwa wengi, hawawezi kuvuta. Yesu hakumwambia na sasa mtakuwa mkivua watu, nyie kina wana wa Zebedayo, nyie kina Simon. Alisema Simon, usiogope, kuanzia sasa utakuwa ukivua watu. Kumbuka hapa juu Petro amemwambia Yesu ya kwamba mimi ni mtu mwenye dhambi. Utukufu wa Mungu ulipoonekana kwa Petro, ulimchanganya Petro, ukamchanganua, ukamchakata, ukamfunua, ukamwonyesha kwamba Petro, wewe ni mtu mwenye dhambi. Alipokuwa na ule kujishusha kwamba Yesu, kweli mimi ni mwenye dhambi, naomba tu uondoke. Yesu akamwambia usishangae Petro, kuanzia sasa hivi utakuwa unavua watu. Ni nini nataka nikwambie? Msimu mpya unakuja na maelekezo binafsi. Yesu anapojifunua kwako, utukufu unapoachiliwa, ukishatakaswa hauogopi kumtumikia Mungu. Isaya alipotakaswa, Neno linasema Yesu, Mungu akasema nimtume nani? Isaya akanyosha kidole haraka haraka, nitume mimi. Kwa nini unaogopa kufanya hicho ulichotakiwa kufanya na Mungu? Bado hujakutana na utukufu wa Mungu. Kama kuna ombi natamani watu wa Mungu tuombe, mwambie Mungu, ninaomba utukufu wa Mungu uje kwangu. Hebu fuatana na mimi, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba utukufu wako udhihirike kwangu. Ninaomba utukufu wako udhihirike kwangu. Ninaomba utukufu wako udhihirike kwangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Na iwe kwako kama ulivyoomba. Amen. Jambo lingine linalotokea wakati ambapo utabadilishiwa majira ni kwamba Mungu ataweka ndani yako msisitizo wa kuwa makini na kufocus kwenye yale maelekezo anayokupa. Luka 5:4, Petro anaambiwa na Yesu, hata alipokwisha kunena alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Wakati wa msimu mpya, Mungu ataachilia ndani yako msisitizo wa kuwa na umakini. Jana kwenye grupu ile ya huduma ambayo huwa tunatoa taarifa mbalimbali, kama hujajiunga unaweza ukatuma namba yako tukakuunganisha. Nikamwambia kwamba hatukuumbwa tufanye kila kitu. Kuna mtu utakutana na biashara ya vitumbua, ana biashara ya nguo, ana biashara ya maji, ana biashara. Ndio, sikatai, kuna watu wako multipurpose, lakini hebu jaribu kumwambia Mungu ni nini natakiwa kukifanya. Petro alimwambia, Yesu alimwambia Petro, tweka kilindini. Tweka kilindini. Launch onto the deep. Kwamba Petro, ukitaka usucceed kwenye huduma yako ni lazima uwe ni mtu wa kuzingatia, wa kuwa na focus. Usifanye juu juu tu. Tweka kilindini Petro. Umeamua kuomba, omba, zama, mwambie Bwana nipe nguvu ya kuomba. Acha kuomba maombi ya kubipu, mtu wa Mungu. Haleluya. Kuna mfalme mmoja kwenye Agano la Kale alienda kwa Elisha kipindi Elisha ni mgonjwa, anakaribia kufa. Yule mfalme akamwambia tunashambuliwa na maadui. Elisha akamwambia, sikia, chukua upinde wako, elekeza ule upande wa kambi ya maadui zako, piga upinde mara 5. Yule mfalme alipiga mara 3. Elisha akamwambia, kwa sababu umeshindwa kupiga mara 5, vita yako na hao Washami haitakaiisha. Tunapoongea kwa habari ya kuzingatia, to have focus. Mwambie Bwana, ninaomba unaniingiza kwenye majira mapya. Give me strength to focus. Give me strength to stick into one thing until something happen. Acha kubeba kila kitu.
Anatweka kilindini akiwa na Yesu, lakini wako yeye na Yesu. Paulo akiwa kwenye njia ya kwenda Dameski, nilikwambia Mungu alimsikia Yesu, Paulo alimsikia Mungu in personal. Alikuwa na kundi la marafiki zake ambao ndio walikuwa wanataka kumsaidia kukamata watu ili awaue, lakini maelekezo yalipotoka yalitoka specific kwa Paulo na Paulo aliyasikia. Musa alisikia akiwa mwenyewe. Unamsikia Mungu pale unapojitia nia kwamba mimi sasa hivi nitamsikia Mungu, nitaacha kila kitu. Kuna gharama ya kulipa unapoingia new season. Watu wanataka watembee majira mapya na nguvu waliotembea nao mwaka jana. Mungu wetu sio Mungu wa hivyo. Mungu wetu ni Mungu wa viwango kwenda viwango, viwango kwenda viwango, utukufu kwenda utukufu, imani hata imani na nguvu hata nguvu. Huu mstari wanaupenda sana. Kwa hiyo Mungu anatarajia anapokupa msimu mpya, anataka usikilize maelekezo kwa upya. Uweze kusikiliza maelekezo katikati ya kelele. Unahitaji kwenda mahali ambako Mungu atakusikizisha sauti yake. Na ndio maana watumishi wa Mungu ambao walifanya mambo makubwa kwenye Biblia, Mungu alikuwa na tabia ya kuongea nayo wakiwa wao wenyewe. Hata Yesu mwenyewe ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa anajitenga, anaenda anasikiliza. Wakati kabla hajaanza huduma yake, ukisoma Mathayo 4 na Luka 4, utagundua kabisa alienda akakaa nyikani kwa siku 40 akafunga na kuomba in order to receive God instruction for his ministry. Wewe unataka Mungu akupe majira mapya afu unaenda tu na maombi ya kawaida kawaida. Unasema nimeshaenda kanisani tumeomba imemaliza. Oh, unapoingia new season unahitaji kuwa na mikesha yako binafsi. Unapoingia new season unahitaji kuwa na mahali ambako unaomba. Unahitaji kukaa mahali hata siku 3 hata siku 4 hata siku ngapi kuomba. Okay, inategemea na ulivyojiwekea utaratibu wako au Mungu anavyokupa utaratibu. Kuna mtu hapo ananiambia mimi naenda kazini nitaombaje? Kuna zile likizo unazo. Tumia hizo likizo kutafuta uso wa Mungu. Kuna zile weekend unazo. Tenga siku moja, nena uambie Mungu leo natamani nikusikie. Natamani uniambie miaka 5 ijayo ninaendaje? Miaka 10 ijayo ninaendaje? Miaka 20 ijayo ninaendaje? Una familia, Mungu anakuingiza majira mapya. Watoto tuliopewa wanaenda wanakuwa. Mimi nina watoto wa umri tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja mtoto wangu ambaye ni my first born, kipindi ndo ameingia kwenye umri huu mnaita teenager, umri wa kubalehe, ni binti. Sasa mimi ninamlea malezi bado ya mtoto yule ambaye ni mdogo. Nataka kukwambia season hata kwenye kulea kuna majira. Nikawa ninampigia kelele nikamwambia wewe si umefanya nini? Akakasirika binti. Sasa mimi yani mimi nakasirika kwa nini amekasirika? Nimekasirika kwa nini amekasirika? Alinipa neno moja. Ndio naweza nikaongea afu hapo ukasema hujui kulea, lakini nataka nikwambie nilirudi kwenye magoti. Nimepiga kelele moja, ninaonyesha kwamba nimekasirika kama mama. Hey, Faraja si umefanya nini? Nikakasirika nikaongea, afu akaniambia mama samani. Huwa sipendi unavyoshout. Sipendi unavyopiga kelele. Kwani mama ukiniambia taratibu, sikio kiukweli ndio nilikasirika, lakini nilibidi nirudi magotini nikamwambia Roho Mtakatifu nimekosea wapi? Ndio wazazi wengi tunakuwa tuko juu above our kids kwamba okay, mtoto hawezi kuniambia hivi. Ndio na mimi nilishout nikamwambia usiniambie hivyo. Umeanza kuniambia hivyo kuanzia lini? Lakini niliporudi magotini, Roho Mtakatifu akaniambia Lydia, huyu sio mtoto uliomwona akiwa na miaka 5 au miaka 6 au miaka 10. Huyu sasa hivi yuko kwenye season mpya. Kama ni kwenye season mpya, njoo kwa Mungu, omba mafuta ya kulea huyu mtoto akiwa kwenye season mpya, uweze kutembea naye, la sivyo unampoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikajifunza kuomba mafuta ya kulea mtoto mdogo, kulea mtoto wa saizi ya kati, kulea mtoto mkubwa. Wengine wako chuo wamemaliza na wao wana mapito yao wanaopitia, namna ya kutembea nao. Usipoelewa hivi vitu wazazi, ndio tunafika mahali vurugu ni nyingi. Hadi ndoa yako ina vipindi, ina majira.
Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Mtu anataka atembee kwenye majira ya ndoa kama vile yuko kwenye uchumba. Anataka atembee kwenye majira ya miaka 10 ya ndoa kama vile yuko mwaka wa kwanza wa ndoa. Anataka atembee miaka 20 kama bado yuko miaka 15 ya ndoa. Sikia mtu wa Mungu, in every season Mungu anaachilia upako. Mungu anaachilia maelekezo. Mungu anaachilia utukufu wa kutembea kwenye kila majira. Unaniambia Lydia, unasema nini? Wale wa mama wa miaka 50 mnanielewa sana napoongea hiki kitu. Ukimkuta mama wa miaka 50 ana mawazo tofauti na ya binti wa miaka 25. Ukimkuta mama wa miaka 40 ana mawazo tofauti na ya binti wa miaka. Sasa hata kwenye ndoa, wale watu ambao wamama walianza kuingia kwenye menopause. Kuna kipindi nikawa nasikia mara nasikia uso wangu kama vile wanaita wazungu wanaita hot flash. Unasikia joto linapiga pap linatoka. Ukilala usiku kuna jasho linakuja rrrr, linaondoka. Yaani kero bin kero. Kuna vitu vingine sasa hapa ni vikubwa. Yaani ukimkuta mbaba ambaye haelewi kwamba mke wangu sasa hivi ameingia kwenye menopause au anajiandaa kwenye menopause, hayo ni majira. Kwenye kila majira you need God's instruction. Huyo mwanaume atagombana na mke wake sana. Atagombana naye. Kwa sababu gani? Hadi mwili unabadilika, unavyowaza, unavyokula, kila kitu, hadi kule chumbani kunabadilika. Kwa sababu gani? Ni majira mengine, na hayo majira Mungu ameweka ili kutuonyesha nyakati na kujua nini cha kufanya. Nikiona hivyo najua, oh Lydia, I'm grown up. Nini natakiwa nifanye? Mbona umri unaenda sijafanya kitu cha Mungu? In every season. Sasa wewe una miaka 50, unataka mume wako aende kama kijana wa miaka 20, mtagombana. Mwambie Bwana, ninaomba upako wa kutembea kwenye hichi kipindi. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza. Wewe ni Mungu ambaye huwa unabadilishia watu majira. Hata kuanzia kwenye vile vitu ambavyo ni vidogo vidogo tunaona havina maana, lakini wewe huwa umetuwekea majira, umeweka saa ya kutuonyesha kwamba kuna mabadiliko ya kila mtu katika kila majira unayoachilia. Katika jina la Yesu Kristo, utukufu wako ukawe dhahiri Bwana kwenye majira unayotupa kutembea nayo. Katika jina la Yesu Kristo, tunakataa interaction ya adui, tunakataa interaction ya adui katika jina la Yesu Kristo. Tunamwamuru shetani atoke kwenye hatua zetu, atoke kwenye hatua zetu. Majira uliyokusudia yakapate kuzaliwa in the mighty name of Jesus. Vile vitu ulivyokusudia kuvizaa tuvizae Bwana katika majira uliotupa tukapate kuvizaa. Tunaomba uweza wa kimungu, tunaomba nguvu ya kimungu itembee na sisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninaomba utukufu wako usimwache hata mmoja, ukatembee naye katika kila eneo la maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja anaenda kuachilia sadaka yake asubuhi ya leo, ukamguse, ukamfungulie Bwana milango, majira mapya, kile tulichojifunza akapate kukielewa kwa namna ya tofauti kabisa, ukamjibu, ukamkumbuke sawasawa na neno lako katika Zaburi ya 20. Sante Bwana kwa kuwa mchana wa leo, siku nzima ya leo utakuwa pamoja nasi, utatembea nasi, hutatuacha. Umesema hutatuacha hata ukamilifu wa dahari, asiwepo hata mmoja utakayemacha Bwana na kumpita. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.